Mambo kayaona mambo,
Kwanza unafungulia runinga yako, basi nikwambie tu haujapotea. Kipindi hewani ni Mwambao Mix ZamaradiTV, home of reality. Na mimi dada yako Zainab Nyasenga Bikiguna Corporate Mbeya. Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite Mkabalozi. Leo nipo maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam. Nimekuja huku kwa ajili ya nini? Ya viumbe wazito. Viumbe wazito ni viumbe aina gani? Wenye kilo 70, 80, 90 au 120. Basi kama ulikuwa hujui, endelea kuungana na mimi. Nipo maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam. Nasemaje? Napenda umbea kuliko kule, ukipenda niite Mkabalozi. Usisahau kwamba tunaendelea kusherehekea sauti nzuri ya Mwanahawa Ali, na huu mwezi wa 9 ndio wenyewe ushaanza kabisa. Tarehe 28 mwezi wa 9 tunakutana pale Leaders Club Kinondoni kwa ajili ya Mwanahawa Ali, na viumbe wazito ni miongoni mwa ngoma yake kali sana ambayo ameimba Mwanahawa Ali. Anakuambiaje? Sijui niweke fungu gani, viumbe mwesabike. Tutajua hapa leo, tutahesabu, tutawatupa kule, tutawafanyaje. Endelea kuangalia 413 maeneo ya Tandale leo. Nilivyokuambia leo nipo maeneo ya Tandale kwa ajili ya viumbe wazito. Viumbe wazito wana sifa gani? Viumbe wazito ni kina nani? Maana tunaishi nao, wengine wanasema tunalala nao, wengine wanatuazima hadi vijora, lakini tupo nao tu, tunaendelea kuishi nao kama kawaida. Viumbe wazito ni kina nani? Endelea kufuatana na mimi leo maeneo ya Tandale. Sio shida zangu dadako. Jamani, huko kweli usailini. Bibi wewe hodi. Tumeshafika eneo la tukio, tupo hapa, tumekuja kuongea na mdau, miongoni mwa mdau wazuri kabisa, Umbo Mama Max. Huku ndo uswahilini kwetu, hizi ndo nyumba zetu mama, huku ndo tulipokulia, huku ndo tunapoendelea. Humu ndani nasikia midundo tu, atakuwa kidogo kaenda sokoni, tuendelee kumsubiria hapa. Ndio tumefika kwa wadau wetu wa Mwambao Mix, wadau wetu wa ya mjini unayajua. Yes, mada kuu ya leo bwana, nimekuja vizuri kwa ajili ya viumbe wazito.
namuonesha mambo kayaona mambo.
Na unaitwa mama nani?
Mama Abu.
Mama Abu, unawajua viumbe wazito?
Siwajui.
Hauwajui?
Kweli?
Hujawahi kukutana nao?
Hapana.
Wewe kwa haraka haraka mtu akwambia viumbe wazito unadhani viumbe aina gani? Viumbe wazito ni viumbe kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mama T au Mrs. Benisho wa Tandale. Viumbe wazito ni wale visukulokwinyo, wale wanaofuatilia mambo ya watu ya kwao hayawezi. Mimi ndo hao naowajua viumbe wazito hao. Sijui kama kuna wengine zaidi ya hapo. Dada za mdii, naomba uniambie
Mimi kusema kweli siwajui, ndio maana nimekuja huku Uswahilini, hususan maeneo ya Tandale. Nimeambiwa Mama T ndio mwenyewe anawajua viumbe wazito na amekaa nao hapa. Hivi viumbe wazito wana sifa gani hasa?
hapa. Sijui kama ninao au sina, lakini viumbe wazito ndo kama hivyo nilivyokuelezea kwamba wale wanaofuatilia mambo ya watu, kwamba yule anakula nini, yule kavaa nini, yule anaishi vipi, au ndo viumbe wazito ninawajua mimi. Je, kuna wengine?
Wengine ninawasikia wanasema wale ambao unamfanyia kheri, unamfanyia mema, kama huna hela unamtunza hata mamilioni, lakini siku ya siku tena naenda kusema Mrs. Benisho kafanya 1 2 3, mimi ndio ninavyojua.
Mimi sijawahi kumtunza mtu hata milioni. Nikimtunza mtu imezidi 5,000. Na asiponirudishia na kodi tarumbeta la 200,000 namfuata kanirudishia 5,000 yangu. Habari ndio hiyo.
Au 5,000 tu nakodi.
Yaani 5,000 na kodi tarumbeta la 200,000.
Sio shida zako.
Sio shida zangu. Naenda kuchukua kwa sababu hana fadhila.
Kwa nini unafanya hivyo?
Hiyo 5,000 yangu angerudishia hata 5,000 tupu. Najua kanirudishia kaukosa udugu hautaki. Lakini haitaki. Sasa nimefanya kibirthday cha mtoto hajanirudishia 5,000 yangu. Sasa nimfuateje?
Nacheza mchezo, napokea 200,000 naenda kumfuata na Benibati.
Sio shida zako.
Sio shida zangu. Ndio viumbe wazito wao nawajua.
Sasa ndio wewe ushakutana na kiumbe mzito aina hiyo. Wewe kama wewe Mama T mwenyewe Mrs Beneficial, unampaga neno gani au unamfanya gani? Ushamjua wewe kiumbe mzito japokuwa unacheka naye unamuona.
Nampa neno la kazi gani nipoteze nikoze kabako langu mimi? Simtii neno hata moja. Sitaki kausha mate. Nikikuona kiumbe mzito umeshanifanyia la kunifanyia kama hilo niloliongea na kupita sha naondoka zangu.
Umsemeshi.
Simsemeshi wa nini?
Sio anasema titi for tati.
Hapana. Hiyo siiwezi hiyo. Hiyo siiwezi mimi. Yaani mimi kwanza mimi cha kwanza mtoto wa mjini. Umbea siwezi. Afu ile kumkebei mtu pia siwezi. Kwa hiyo najiweza mimi mwenyewe. Wewe hata ukinifanyia basi kufati. Ila wewe ndo utakayenifuata mimi, wewe ndo utakayenijadili mimi. Mimi siwezi kukujadili.
Unajiamini nini wewe Mama B, Mama T?
Najiamini kwa sababu yani mimi naishi na watu. Naishi nao vizuri tu. Unaambiwa tunaishi nao tu.
La roho zako.
Ila roho zao chafu. Binadamu simuwezi. Amejaa udhaifu.
Udhaifu kama wote.
Kama wote. Lakini naishi nao. Siwezi kumfuata mtu eti foko foko. Aka ya nini? Nipoze koo mie. Aka siwezi.
Nikwambie tu huku sio shida zetu. Tukikupa 5,000 hujaturejeshia kwa wakati, tunakodi benbati la 200,000 tunakufuata. Hatuogopi hasara, sisi tunataka tu kukomoana, sio shida zetu. Hivyo Mama T, kuna nyimbo za Mwanawali unazisikilizaga?
Nazisikiliza nyingi sana.
Kuna nyimbo hiyo sasa ya viumbe wazito ndio ilionifanya mimi nije hadi huko.
Naijua mwanzo hadi mwisho.
Hebu tuimbe kidogo kipande.
Jamani, kipande gani tena jamani sasa wala
Chochote.
Kinaanzaje kwanza?
Kuna kile anasema anasemaje? Nanifuja kwa watu mtu na fadhila eti na roho mbaya.
Ina roho mbaya.
Hey, wanipigia upatu kila mahala, mbaya mimi mbaya.
Upatu kila mahala, mbaya mimi mbaya.
Navumilia si kitu, najua zenu hila.
Isi tunajua enu ila mbe mmezoea.
Viumbe mmezoea. Viumbe wazito, viumbe mmezoea, mna hila zenu na sisi tunawavumilia, tuambii neno lolote. Twende kwanza tukapata kipande hicho hapo kama burudani. Alafu tukirudi hapa tunao leo tuna kina Mama T, kuna Mrs Beneficial, kuna Mrs Jumanne, Mrs Abdul, yani watu kama wote humu ndani wana viumbe wazito.
Kuna Misezi Saidi.
Ila chukua hiyo. Nikikupa 5,000 haujanirudishia na kuja na benbati la 200,000. Siogopi dudu wala mende. Nyuma ya kamera ipo Ahmed Uwezo. Mimi dadako Kiguna Corporate Mbeya. Uso wangu mzuri kabisa kwa sababu ya Wixi Products. Wewe tafuta pesa tu Mbeya ni.
Namuonesha mambo, kayaona mambo.
Nimekuambia leo nipo maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya viumbe wazito, viumbe wasiokuwa na hisani, viumbe ambao hawana kaba, viumbe ambao neno lako wanalichukua wanalipeleka kwa mwingine bila shaka, bila nene, hawaogopi dudu, hawaogopi mende, viumbe wazito. Nimekutana nao hapa, washikaji zangu, marafiki zangu, mama zangu, dada zangu. Ehe, nipo naye anaitwa Mama Mami Originali, MC wa kimataifa, MC wa miaka yote ya Chuji, MC mwenye nyumba yake, MC mwenye mwanae. Jamani, nimekupamba kote huko Mama Mami. Habari?
Safi kwema.
Kwa mashikamoo.
Maba mambo.
Poa.
Kwema.
Jitambulishe vizuri maana pengine mimi sijatambulisha kama unavyotaka.
We kwenda we. Wananiita MC mama mami jina kubwa mimi mdogo laki si pesa 50,000 la chai uoga wako maskini wako msingi mbio kazi mikono. Sina kazi moja, sina kazi mbovu. Natembelea namba yangu moja tu saa 11.
MC Mami, Mama Mami, originali.
Natamba.
Laki si pesa.
50,000 hela ya chai, uoga wako ndo maskini wako.
Sijui unaelewa.
Ukae kwa kutulia.
MC Mami bwana, mimi leo nimekuja huku kwa ajili ya viumbe wazito.
Wamejaa tele.
Nimesikia kuna viumbe wazito kama wote, wengine hadi wanatuazima vijora, lakini bado wanatuletea uzito, sijui kilo 70, kilo 80, kilo 90. Wewe unavyofahamu viumbe wazito ni watu wa aina gani?
Vimbo wazito ni watu wa Mbeya wanaofuatilia mambo ya watu, vizabizabina, wanaoshindwa hata kupiga mswaki wakakaa kwa jadilia watu. Wanavaa kijola hata tujui cha shughuli gani, kijola kimepauka, mtu anatembea kama mnoa visu haeleweki, lakini kila saa anakaa kwa sema ya watu.
Sijui unaelewa, mna visu wanatembea. Mimi mpaka dakika hii natetemeka.
Wewe
Cheko letu la leo unaambiwa We kwenda we, usitupishe huko.
wewe
Mna visu wanatembeaje mamami?
Mnoa visu, unajua mnoa visu anatembea anatafuta wateja. Kwa hiyo anazurura, mtoto wa kike anazurura na magaga kama afike za 50. Unakaa unamsema mtu inahusu.
Mama yangu, ushakutana nao?
Kibao. Watu wa mjini wenye magaga, kibao tunakutana nao.
Wanaupara.
Yanawashinda kuyatoa magaga yao, wanakaa wanawasema watu.
Mama yangu.
Kwanza sugua gaga ukoje uongee na mimi, mimi sina gaga afu mimi ndo mtoto wa mjini.
Mama Mami originally. Mama Mami originally anakwambiaje? Mtoto wa mjini unagaga, ulisugui kazi yako kutembeza kijora chako ambacho hakijulikani hata cha mwaka gani. MC Mama Mami kwenye nyimbo moja hivi ya Mwanawali hiyo ya viumbe wazito anasemaje?
Oh.
Hawajui aweke kundi gani viumbe wasitiriki.
Ndio.
Wewe kama Mama Mami, wewe unaweka kundi gani?
Yaani kaimba vile yule ana maana. Unajua kiumbe mzito anakwamba anasema ya wake. Unajua kama wewe ukijifanya wewe msafi anza kusema yako. Alafu ndo useme yangu. Lakini yako mimi ninayo kibao na siyasemi. Wewe ndo kiumbe mzito. Sijui ushanielewa.
Nimekuelewa.
Ndio maana Mwanawali kaimba ana maana. Si umenielewa?
Na kupata vizuri sana. Sasa wewe kama Mama Mami, viumbe wazito unaweka kundi gani? Maana kuna wengine wanavumilia, anaendelea kuishi nao, kuna mwingine anasema kwenda bwana sikutaki tena. Wewe kama unaweka kundi gani?
Mimi kiumbe mzito sigombani naye. Ila nitamjibu kwa vitendo vyangu tu, atajua ndo namjibu. Maana ukigombana naye unampa sifa. Sijui ushanielewa. Kwa hiyo mtoto wa mjini akitamba huku na unatamba huku. Akikata mti huu asubuhi wewe unakata mti jioni. Unatamba na sawa yako. Maana sisi hatulilii uzuri, hatulilii, tunalilia bahati. Maana unaweza ukawa bahati ukawauna. Sijui ushanielewa.
Ehe, naelewa.
Kwa hiyo sisi tunatamba na sawa yetu, tunatembea na nyota yetu moja.
Jini nyota.
Anajishawe msimama mimi mweusi. Wewe upo ungekuwa mali ubu usingetiwa rangi.
Wewe! Umu tu. Weupe ungekuwa mali ubuyu usingetiwa rangi.
Usingetiwa rangi.
Sijui unaelewa. Chukua hilo kama ulikuwa ulijui ndio hivyo. Shoga yangu uache kujichubua, tumia Wix Products. Kwenda we. Mama Mami ameongea mengi kweli kweli, anakwambia yakini, anasema yeye kiumbe mzito amjibu, anamjibu kwa vitendo na sawa yake, analilia uzuri wake, anakwambia usipende hata ukiwa na Lakini wapo ambao wenzangu sasa hivi wanaenda sijui mpaka vigodoro anavaa.
Ndio maana wavae ile kuvaa kigodoro kuweka nguo iwe safi. Hata mimi hapa sinaweza kuvaa kigodoro tu kwa ajili kigodoro kinaendaga na kuna sasa hivi kuna magauni yetu ya kisasa.
Ya kushikashika mwilini.
Ehe, kwa hiyo lazima uchukue na kigodoro kiendane. Umenielewa? Kwa hiyo mtu hawezi kukushangaa. Sijui ushanielewa, lakini usijiite mtoto wa mjini una rangi tatu mbagala, uso mweupe miguu meusi.
Wewe!
Wewe kwenda.
Kupishe bwana go. Mama Mami, nimesikia kwanza huku wewe ndio bingwa wa kuuza ndundu. Mnaita ndundu vijola vilotumika, sijui magubeli yale, mnaenda mnasambaza. Hivi kwa nini sasa hivi imekuja staili hiyo? Maana imeturahisishia maisha.
Ile shoga yangu haijarahisishia maisha. Kuna mtoto wa kike, mtoto wa mjini ana madeni mpaka akakosa hisia. Kwa hiyo anauza nguo zake apate kujistiri asizalilike. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Kikoba kinamdai yeye, nyonya damu kinamdai yeye, sasa azalilike, ndo anachukua tambala lake anauza astilike, uongo.
Kweli.
Sasa
Kwa hiyo unaambiwaje we ambacho unafurahia, jamani nimenunua 2000, mwenzako kuanalia na deni lake la kausha damu anaenda kulipa.
ndo maana yake.
Habari ndio hiyo. Nilikuwa na MC Mama Mami, MC Mama Mami, unaonekana kifua kimejaa mama.
Oh.
Wasuuza unataka kuwasuuza.
Mimi naongea dukuduku langu nilokupo nalo. Maana sisi mtaani kwetu watu wanapenda kutembea na wanaume za watu. Maana mtu anajisifu anatembea na mwanamume mtu na mpaka sasa hivi analala kwa babake na mamake. Wakiamka asubuhi kawa anahesabiwa sensa. Tumewachoka, acheni hizo tabia, acheni kwa ajili mnazidi tu kufujika. Mi bwana naye natamba naye na garagara naye na zikili naye. Sasa sijui wewe mwenzangu unaotembea na mwanamume wa mtu afu matunzo una. Kwenda huko. Pambe tu na nakula rakaa tatu. Usinione kaka ninanenepa nina kitambi rakaa tatu. Ukimwona mwanamke ana kitambi hali rakaa tatu. Na kitambi hizi rakaa tatu. Nakula rakaa tatu, nipo ready made, nipo live na bwana wangu.
Kwa hiyo tusinywe dawa za kutoa tumbo tena.
Utaonekana ulishwi. Ukiona kula rakaa tatu lazima tumbo litoke. Rakaa mbili lazima ukauke. Sijui ushanielewa. Kwa hiyo sisi tunakula wenye vitambi vyetu tunakula na tunajinafasi na tuna baya.
Sogeni huko nyuma.
Kwanza mimi kusema la ukweli, nikiwa kama mjumbe Kwa kuchaguliwa, sio kujichagua mwenyewe. Kwa kweli huwa kitu kinachonikera sana ni kile kitendo kujisifia kwamba una vitu ndani. Sawa? Unajisifu ndani una vitu, unamwona mwenzio hahana. Lakini huwezi kujua majukumu alionayo. Kuna watoto shule, kuna mambo ya maisha wazazi wanaangaliwa, lakini wewe unachojivunia wewe una vitu ndani, hana kitu, ana nini yule? Huwezi kujua maisha life ya mtu iko vipi. Kwa kuwa wewe unahudumiwa, basi unaona na wengine, hata mimi nahudumiwa, lakini ile huduma nayohudumiwa inafanya mambo maalum. Sio kujisifu. Jisifu kwako wewe, yani kwa wewe mwenyewe binafsi. Lakini usikae vikao kwa mwanamke mwenye akili zake timamu. Usikae kikao kujisemea kwamba na kitu fulani na kitu fulani. Unachotakiwa wewe, mnakaa, jamani, tufanye nini mtaani kwetu? Tufanye biashara gani? Tufanye kazi gani? Lakini hapana, wewe unachojua wewe kushauri wenzio, vikao mnavyokaa vibarazani ni kazi ya kusema wenzenu fulani fulani hana nguo, hana nini, lakini mbona anatembea kama hana nguo? Kiukweli tukiwa kama kina mama na hata mpaka watoto zetu wanakuwa, tujaribu kuelimisha katika maendeleo. Maendeleo, kwa sababu hata mama mwenyewe, mama yetu huyo wa juu, jua ya kwamba alikuwa hayupo, yani ni mtu ambaye alikuwa katika malezi mazuri, na ndio maana kafika kiwango alichokuwa nacho, na ndio maana mpaka sasa hivi anawaelimisha sana kina mama. Asielewa kaa ukijua hata mwalimu wake alikuwa anapata shida sana.
Namuonesha mambo kayaona mambo,
Hiyo kawaida uswahilini.
Uswahilini umbea kawaida.
Yaani uswahilini bwana, sio poa. Kwa sababu kama unajua binadamu huishi kusemwa. Chochote utachokifanya bado utasemwa. Ukikaa utasemwa, kakaa hana kazi ajishughulishi. Ukijishughulisha utaambiwa unalinga. Sasa hivi ana kazi, analinga, anajiona ana hela. Kwa hiyo waja hawaishi maneno. Umeona? Kwa hiyo kama waja hawaishi maneno, wewe ishi unavyotaka wewe na sio unaishi anavyotaka mtu. Hivyo yani. Hivyo tu.
Waja tumewazoea, waja tunaishi nao, waja hatuogopeshi chochote.
namuonesha mambo kayaona mambo, namuonesha mambo kayaona mambo.
Wewe utetemeki mpaka dakika hii. Sikujibu. Sikujibu na sitakujibu. Endelea kuangalia 413 ya mjini ulikuwa uyajui. Na mpaka dakika hii ushayajua. Jamani, viumbe wazito wapo huku, wezi wapo huku, viumbe wasiofadhilika lakini wamekoga kwa mama mami. Jamani, napenda umbea kuliko kula. Ukipenda niite mke wa balozi. Tumedhaminiwa vizuri kabisa na Blue Wave Cargo, Emirates Aluminium pamoja na Wixi Products. Tukutane kila Ijumaa saa 2 kamili usiku hapa hapa ZamaradiTV channel namba 413 ya mjini uyajui shoga yangu. Tafuta pesa tu na madorali, kusumbea niachie mimi mwenyewe. Corporate Mbeya. Naongea kama siongei, na kuchamba kama sikuchambi, na kunyali kama sikunyali. Ukinisalimia hi nakwambia how are you? So shida zangu.
Kwangu mimi mambo poa, namuonesha mambo kayaona mambo.